Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa tupo katika viwanja vya Qadiria hapa leo, ilikuwa ni bingwa kwa bingwa, lakini pia kubwa zaidi ni kusherekea mazazi haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambako yamefanyika hapa katika viwanja vya Qadiria kwa Sheikh Ramia, na kulikuwa na vita baadhi ya waimbaji wa kasida mabingwa kabisa, na mbele yangu ninaye ufanani mkubwa ambaye mara nyingi tukija katika viwanja hivi yeye ndio huwa akichukua jamvi, na leo pia amechukua jamvi kwa niaba ya wengine. Labda pengine kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV utakofahamu wewe unaitwa nani na ni nani katika viwanja hivi?
Mimi naitwa Abdurrahman bin Salum almaarufu umezoea kuniita Abdurrahman X.
Yeah.
Mimi ni mwanafunzi wa Almadrasatu Abdallah Sheikh na Kadiria Zawiyani. Hizo zote ni sehemu mbili mimi.
Hapa ni nyumbani hapa.
Hapa ni nyumbani Zawiyani.
Umeanza na Qur'ani, umesoma, umepita njia zako za kiufundi,
Ndio. Ndio.
lakini pia katika kasida ambayo ya kwanza kupigwa na wanafunzi wa madarasa hii ulikuwepo mwamba, ukapita njia zako za kupita, ukanyanyua viongozi mbalimbali wa kiserikali na kidini. Mwamba, mara nyingine kuuliza swali hili kuhusiana na njia ambazo unatumia, pengine ni njia gani hasa ambazo kwa kweli unazitumia?
Njia nazozitumia mimi ni kuwaheshimu walimu zangu na mashehe zangu wao, kwa sababu ndio wamenipa jambo hili, wameniambia nifanye kwa baraka zao, kwa baraka za mabwana wakubwa watangulia walioanza mambo haya na Sheikh Ramia, basi mimi ndo nafanya vizuri, lakini sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Kasida leo ilikuwa na mahadhi mazuri sana, mashairi mazuri, lakini pia mahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati ulikuwa ukilia kwa mahaba ya kutaja yale maneno ya kumpenda Mtume zaidi. Pengine kasida hii ilikuwa na maudhui yapi makubwa zaidi?
Maudhui ya kumsifu Mtume Muhammad, kama ile pale kutoka sasa hivi unaona ni asali kama sitamu, kama pendo la Rasuli lile na ladha timamu, hisia zake kamili.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo asali haina utamu kuliko pendo la Rasuli. Kwa hiyo umesikia sika, imeingia vitu vingine ndani ndani vimeingia humo, kuna virafu, kuna viajemi, imerudi katika sika, ikaingia tena baadaye kwenye bayat, ikarudi katika sika.
Yes.
Kwa hiyo ndio mafundisho tulivyopokea na ndio tunafanya jambo hili tulivyoelekezwa na walimu zetu.
Tunaona maulidi hii ni ya 135, zaidi ya karne moja na nusu. Maulidi hii imekuwa ni kubwa zaidi. Mwalimu, kwa uzoefu wako na ulivyozoea kufika katika viwanja hivi, pengine hadhara hii iko tofauti na hadhara zingine?
Ni kweli, kwa sababu ni hadhara hii ambayo imeasisiwa na Sheikh Ramia mwenyewe, imeasisiwa. Tunaambiwa Sheikh Ramia alikuwa anataka kwenda kuhiji Maka, lakini akaambiwa usije huku, kaoteshwa na Mtume Muhammad, anzisha hadhara hapo Bagamoyo. Ndio maana hiyo ni hadhara ni kubwa, tena ni kubwa, hata ikiwa sio ya kitaifa, lakini ni kubwa.
Yeah. Yes.
Kila siku watu wanajaa, sio tunashangaa, tunatamani hizi nyumba zote ziondoke. Na hata zikiondoka hizi inawezekana watu wakajaa vile vile, hawezi kupungua.
Naam. Okay. Pengine utofauti wa mwaka huu, viongozi ambao wamepata nafasi kuzungumza wametoa mada zao mbalimbali, lakini pia tumeona utofauti kabisa katika uandaji hata ratiba wameenda na wakati zaidi. Nini ambacho unawaambia waumini wa dini ya Kiislamu ambao wao hawajapata nafasi ya kufika katika viwanja hivi?
Wakifika katika sehemu kama hizi, basi wasikilize maongezi ya viongozi wetu, mashehe zetu, kwani wamehusia jambo ambalo walihusia leo. Tuwe na upendo, tuwe na amani, tupendane hasa. Isiwe anamchukia mtu anamchukia huyu. Kama una vitu vyako hapo nataka uvimalize kwa kupitia hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na viongozi wetu mashallah wote wamezungumza vizuri, kuanzia serikali mpaka mashehe. Na sisi tumekuwa wavumilivu mpaka hivi tupo muda huu, tumesema tuondoke na sisi naye tupate jambo. Tufanye jambo.
Yote na mapenzi ya Mtume haya.
Mtume Muhammad.
Ni hisia za Mtume hizi.
Hisia za Mtume Muhammad, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad.
Mara hii nimeona jambo mlichukua mapema sana, kwa sababu tumeona Yahya Hussein amechemsha, lakini ndio tumeona Masudi Adamu pia hajaja kwa kiwango chake, lakini sifa kubwa ni kwako wewe ambaye leo ulikuwa katika ubora wako zaidi. Hili kwako unazungumzaje?
Hapana, sikuwa bora, ila tunaona mimi nilikuwa bora kwa sababu hao ni mabingwa. Umeona Yahya anasafiri sehemu mbalimbali, Masudi ni kaka yangu katika ifani, namheshimu sana. Na hata anapokuwa yeye mimi siwezi kufanya bila yeye kuniruhusu, wakiwemo na walimu zangu wengine. Ni kakaangu namheshimu sana katika ifani, siwezi kujisifia mimi nikasema nipo juu zaidi ya kakaangu, yeye ndio bingwa. Sisi tunafuata nyayo zao.
Masudi kachukua jamvi, Masudi. Masudi kachukua jamvi, Masudi.
Kachukua yeye.
Yeye na sababu ni mwalimu wako.
Yeye na Yahya amechukua. Mimi sikufanya chochote.
Mwalimu, tuzungumzie katika viwanja hivi vya Bagamoyo. Umekuwa, mimi kwa mtazamo wangu binafsi, umekuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako katika level ya juu sana uimbaji wa kaswida, lakini pia hata usomaji wa Qur'ani. Kwa wewe unatuambiaje kuhusiana na kuendeleza safari hizi ili vizazi na vizazi waweze kuiga kila ambacho uko nacho wewe?
Kikubwa zaidi kuwaheshimu walimu zetu na kuwa na uvumilivu. Ukiwa huna uvumilivu na uwaheshimu wale walimu zetu, na ukiwa una tamaa, basi huwezi kufanya mpaka upate hela, basi unafeli.
Okay. Yes, mimi nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru. Asanteni.
Asante.
Mungu akijalia mwakani atupe uhai na uzima na salama na amani, tuwe tena pamoja.
Takuja inshallah.
Amina inshallah.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyu alikuwa ni bingwa wa kaswida, lakini katika viwanja hivi vya Bagamoyo yeye ndio kwanza na yeye ndio aliyechukua jamvi. Kwa niaba ya watazamaji wote tumeshuhudia kwamba amefanya kitu kizuri zaidi, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sauti nzuri ambako wanafunzi wameimba wengi, lakini mabingwa waliimba wengi. Masudi Adamu, Yahya Hussein ameimba. Wote hao ni watu ambao wapo katika fani sahihi. Na tukitimisha katika mahafali haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Kadiria Ar-Ramia, ni jambo zuri sana hadi kufikia hapa. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kutakia siku njema na maulidi njema.